Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94 au kwa sanduku la posta 61 38 Dar es Salaam au kwa barua pepe info@nicecatering.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Sio mkono kwenye goti, achia hapo, unaonyesha uvivu mstahiki yake. Wewe bwana, mwache fundi bwana.
Hii ni shule ya msingi Rocket Mwashinga, shule ya mchepuo wa Kiingereza. Mradi huu ulianza Januari tarehe 15 Januari mwaka huu 2021. Ni mradi wenye madarasa 6, vyuo matundu 16 na jengo la utawala ambao mnaliona hili ambao lina ofisi ya mkuu wa shule, ofisi ya makamu mkuu wa shule, ofisi ya mhasibu na ofisi ya walimu. Sasa mradi umefikia asilimia 63. Kama mnavyoona kazi zinazoendelea hapa ni kupiga plasta, upawaji. Ya. Kama mambo yataenda vizuri, kwa maana material kama zitakwama hivi 28 mwezi wa 3 tutakuwa tumekamilisha. Gharama za mradi ni milioni 350, 354 na point. Sikumbuki point ngapi, lakini 354 point.
Shule ya Nsalaga nitaka waandishi wa habari muone juhudi na kazi ambayo tunaifanya viongozi ambao tumeingia kwa kipindi hichi. Sisemi waliopita hawajafanya kazi, walifanya, lakini sasa nilikuwa nataka muone sisi tunafanya kazi kwa standard na speed. Mimi ni meya wa viwango na speed, standard and speed, na kazi tunafanya ni hivyo hivyo. Tumekwenda shule ya Nsalaga ambayo mmejionea shule ya Nsalaga sasa hivi tuko katika hatua ya kupaua, na ile shule tumeanza kujenga pale tarehe 24 Januari. Katika kamati yangu ya fedha tuliidhinisha fedha na ile shule inajengwa kwa fedha za ndani mpaka itakapokamilika karibu milioni 354. Hela zote ni hela za ndani, na tulitoa hela katika shule zetu zingine za shule ya Azimio na shule ya Magufuli, tumeanza kujenga ile shule. Kwa hiyo shule tunaijenga kwa fedha za ndani, tunatekeleza agizo la elimu. Kwa hiyo tunakuombeni sana muone jinsi gani kazi ambayo tumekuwa tumezifanya, na tunategemea ile shule wiki baada ya mwisho wa mwezi wa tatu tunategemea shule ianze na watoto waanze kuwapokea pale kutoka maeneo mengine, kuwapunguzia adha. Sasa kama mnavyojua Uyole hakuna shule ya mchepuo wa Kiingereza. Tumeweka ile shule pale makusudi ili bonde la Uyole nao wapate shule na watu wao wanapata elimu ambayo inastahili kupata. Lakini vile vile pamoja na nyinyi na mimi tumekwenda katika shule ya Iduda. Shule ya Iduda tunajenga form 5 na 6. Nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge Dr. Tulia Ackson, mbunge wa jimbo letu la Mbeya na naibu spika, alipopata fedha yake ya jimbo hakutaka kuigawa nusu nusu, baada ya kukaa na kamati yake, na sisi tukaiunga mkono hoja yake kwamba hela ziende zikafanye mradi mmoja, utakapokwisha tunahamia mradi mwingine. Lakini ya kugawa nusu nusu, sijui kwa ajili ya kiwanja cha mpira, hii kwa ajili ya nini, hakuna tija inayopatikana. Sasa tuliamua kwa pamoja kwamba ile fedha ifanye kazi moja ya kujenga darasa la form 5 na form 6 na ofisi ya walimu na vyoo, ile shule tuikamilishe, kuwe tayari tuwe tuna form 5 na 6 katika shule ya Iduda. Ndio kazi ambayo tumeifanya, na kwa macho yenu, kwa ushuhuda wenu mmeshuhudia kazi ambayo imeanza tarehe 28 mwezi wa kwanza. Ilipofikia nyinyi mmeiona spidi tuliyokwenda na viwango ambavyo tumekwenda navyo, naamini mmeona na mmeridhika na ule ujenzi ambao tunaenda nao. Na hivyo hivyo tunaahidi kwamba ile shule mwaka huu itapokea wanafunzi wa form 5 na form 6, wale ambao watamaliza vizuri form 4 watakaochaguliwa, shule tutaisajili na itaanza kutoa huduma kwa wanafunzi. Kwa hiyo haya yote tunayatekeleza ili kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi upande wa elimu na upande wa afya. Kama mnavyojua, rais wetu mpendwa bado anaendelea kutupa hela. Serikali imetupatia 1.4 bilioni kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta ya afya, elimu sekondari na elimu msingi kwa kutumia njia ya force account. Kwa hiyo tumeshazigawa hela katika mahala kunakohusika kutokana na miongozo Na kamati ya fedha imeridhia hela zimeshakwenda maeneo mbalimbali. Ni kazi ambazo tunazifanya katika jiji. Kwa hiyo msione kwamba labda watu wasifikiri kwamba jiji limekaa kimya au tumekaa kimya. Tumeingia kwa ajili ya kufanya kazi na tunafanya kazi na tunapambana kweli kuhakikisha kwamba yale ambayo tuliwaahidi wananchi kupitia kwenye kampeni zetu, lakini tukisimamia ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kwamba tunamhudumia mwananchi mpaka pale alipo, ili aweze kuona kwamba anaishi katika nchi yake akiwa huru na anafaidi matunda ya nchi yake. Kwa yote yote tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Magufuli au Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi ambayo amekuwa anaifanya na kwa msukumo ambao amekuwa anatusukuma na sisi tukifuata nyendo zake kuhakikisha kwamba kazi zinakwenda kama inavyotakiwa. Kazi zinakwenda ili tumuunge mkono rais wetu. Kila mmoja anajua rais ni jinsi gani alivyokuwa na uzalendo, rais jinsi gani alivyokuwa anapenda wanyonge, rais jinsi gani alivyokuwa anapenda watu wa chini wapate zile haki zao, tusibaguane. Kila mmoja apate kile ambacho anajitahidi na ajivunie Utanzania wake. Mimi niwaombe sana wananchi wa Mbeya tujenge uzalendo na nchi yetu. Hakuna kitu kubwa kama uzalendo, kuipenda nchi yako. Ukiipenda nchi yako kila kitu utakifanyia. Leo hata mtu ukimpenda mke wako nyumbani, kila kitu unamnunulia nguo nzuri, utamnunulia hata kama hayupo. Sasa ukiipenda nchi yako utaifanyia mema na mazuri. Kwa hiyo nchi ya kwetu wote, tufaidi matunda wote, tusibaguane kwa hali zetu. Hivi hali ni kitu cha kawaida, lakini tupendane, tushikamane wananchi wa Mbeya ili tuweze kuiweka Mbeya mahala ambapo inakubaliwa, mahala ambapo inastahili kuitwa jiji la Mbeya.
Sasa kwa shule kama hii, kwa sababu ilikuwa kwenye nani hii,
Haya ni mashimo kwa ajili ya vyoo.
Hii ni septic tank.
maanake yule yule aliyepo ndio nani, maanake ni headmaster.
Septic tank na kubwa itakuwa hiyo pale.
Maridadi Shop
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street, karibu kabisa na benki ya NMB.
kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike,
Na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume. Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
Au 0754 380 970.
au kwa barua pepe habakukimushi19@gmail.com.